Jina naitwa Odaksi Alfonsi Kaitansa, mkazi wa Kagera, Bukoba, kata ya Katahoka, kijiji Kisuma, Biharamulo. Safari yangu lakini safari yangu imeanzia vijijini Bukoba, ambao inaitwa Kashekuro Igombe, kata Nyakato, kijiji cha Kashekuro. Safari yangu nimeanza tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tunavyoongea muda huu nina siku 31, ndio nimefika jana siku 31. Kwa hiyo ni mwezi mzima. Ambao walishika mkono, ambao tumekuwa nao pamoja bega kwa bega. Nadhani kama unavyoona bango hili, bango linaandikwa ni tawi la Kichwaguta. Kwa hiyo tumekuwa nao bega kwa bega mpaka nafika hapa, ndio nipokea, ndio wenyeji wangu kama mnavyomuona yuko mbele yangu hapa. Kwa hiyo ninashukuru sana kufika Dar es Salaam na baskeli sio swala la mchezo. Kama unahisi labda nimetembea na gari au nimepanda pikipiki au usafiri wowote ule, dokumenti ninazo ambao ni dokumenti. Hizi mihuri ni kituo cha polisi kila napofika. Kwa hata hapa kwenu hapa Dar es Salaam nimeshamaliza kuripoti. Kwa na muhuri wa kituo cha polisi nao, na wanafahamu kwamba kuna kijana wake, kuna mtoto wao, kuna bwana mdogo wao. Kwa ninashukuru sana kwa mapokezi yenu wana Simba. Ninashukuru sana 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 wana Simba wenzangu walionishika mkono mpaka kufika hapa. Sio swala mchezo, siku 30 unakimbiza baskeli. Kama bajeti tangu naanzisha safari sikuanzisha hata shilingi yoyote ile. Nilianzisha na shilingi 10,000. 10,000 ndo yani 10,000 ilikuwa inaenda naongezeka, mwenye 200, mwenye mia ngapi, mpaka nimefika hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana. Nashukuru na walionishika mkono kwenye matawi ya Simba nilipopita Morogoro, Singida, Manyoni, Nzega, Kahama, Biharamulo, sehemu yote. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi kwanza nicheke kwanza alafu nifurahi kwa sababu mpaka nimefika lazima nifurahi. Pori la Biharamulo kama mnayolifahamu lile halipiti na mtu wa kawaida na mtu yoyote wa miguu. Ile inapita magari tu, labda na ambao ni walinzi wa askari. Nilikuwa nafika kwenye ofisi yao ya barabarani ya nani askari, nawaeleza. Kwa nawaonyesha document wanasoma. Wananiuliza kwanza, wewe hivi wewe pori unaifahamu? Na mimi nalifahamu, isipokuwa sijalipita, nalifahamu kwa jina, lakini nitamuomba Mungu na nitalipita kwa sababu inanilazimu nipite Biharamulo ninyoshe Kahama, kwa sababu wanasema hakuna kitu kizuri upite tu kwa rahisi rahisi, pita pagumu ili uone magumu yake. Lakini nilipita salama bila wasiwasi kupata changamoto yote ile, bila shida, na mpaka nashukuru sana. Hii kwa mtu ambaye anaelewa kiharaka haraka, kwa sababu Simba ana manyoya. Kwa hiyo na mimi ni mwana Simba, ndio nikatafuta kondoo, nikatafuta kofia, nikachonga hii ni kondoo, sio kwamba eti ni ngozi ya Simba. Ngozi ya Simba utaipata wapi? Kwa hiyo ni ngozi ya kondoo nilichonga ili ishara ya Simba. Kwa hiyo mtu alikuwa ananiona barabarani anafahamu kwamba huyu kuna kitu anafanya au kuna kitu kuna sehemu anaenda. Ila mwingine anasema Simba, anakuwa ameshafahamu ni Simba kwa sababu Simba sana manyoya. Kwa hiyo na mimi lazima nivae manyoya niheshimu Simba kama nilivyoheshimu, kama nilivyoivaa. Malazi na chakula kwanza, tangu nianzishe Bukoba mpaka hapa, nishukuru Mwenyezi Mungu sijapata changamoto ya kuumwa wala sijanunua kidonge hata cha shilingi hata cha shilingi moja. Nimefika kwa Mwenyezi Mungu mpaka nimefika, na hela na yenyewe ni ya kuunga unga kula. Unafika sehemu mpaka unaomba chakula kwenye hoteli huna 200 na bila, kwa sababu inakulazimu tena ofisi ya Kichwaguta, tawi la Kichwaguta tena unaongea nao, napiga simu, jamani huko nimeishiwa na nilishataka 5,000 kwa 10,000, basi mpaka nimefika. Na bahati nzuri tena njiani unapewa wana Simba wanakupa maji bwana bwana, Unakuta wanaye kupokea wana Simba kwenye tawi, unapoondoka asubuhi wanakupa hata hela, hata mabuku, hata 2000 hii hapa ya maji. Kwa hiyo ninashukuru mpaka kufika hapa, hela yangu imekuwa ya kuungaunga mpaka nifike. Nashukuru sana. Enye nimbashaba mno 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 tarehe 6 mwezi wa 8 mwije mu ruwanja twizuze uruwanja tushereke, kwa sababu ila ni sherehe yaitu. Abatani bamazira abatani baitu bakakoresha sherehe yeki nani nani baizure n'abawanje ebitebe bikawa wazi, lakini niamini tarehe 6 mwezi Jumapili nimanye uruwanja nirwizura mno. Kwa hiyo mwize murebe umuntu wanyu agoberege ndige ko ndakomeye ko simfise ingorane yose ile jene kwa lingine naweza nikaongea hata Kisukuma. Kwa hiyo bagoye nareba romba sana mwize tarehe 6 mu ruwanja mwize murore vibe la nani wa washikago mwana wenu nyanda wingwe alempora ko nashukuru sana. Kwa hiyo ninawaomba sana tarehe 6 tuonane kwa Mkapa, tuna jambo letu. Kwa hiyo sherehe ya kikubwa sio ya watoto, sherehe ambayo imeisha ni sherehe ya watoto, imekuja ya kikubwa ya wanaume. Kwa hiyo nina imani tarehe 6 tunafanya kazi nzuri. Asante.